Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baad, kabla sijaendelea, kuna watu tunao darasani miili yao ipo na sisi, lakini akili zao zipo kwingine. Sasa hawa watu hao sio wenzetu, wachukue tahadhari. Wewe kama umekuja hapa kwa ajili ya kufanya mambo yako, simama utoke nje ukafanyie kule. Yaani umekuja hapa darsa, umejiandaa kwamba darasa likiwa linaendelea wewe unaandika maswali ya darasani. Yaani unaona kama vile unaokoa muda, yani si ndio maana yake? Ukipewa muda mwingine wa kwako wa free hauandiki, unacheza. Ukija darasani unataka uandike maswali. Hizo ni akili kweli? Eh? Hizo sizo akili, hizo sio akili kabisa hizo. Hayo ni maradhi, maradhi, maradhi. Sasa sikubali kuwa na maradhi kama hayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaingia katika mlango mwingine unaosema babu qauli Allahi Ta'ala alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudhillahum dhalalan ba'ida wa yuridu ash-shaytanu an yudhillahum dhalalan ba'ida. Aya hii inaendelea inasema wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa fakayfa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billah in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Tayib, ila akhiri. Tayib, sasa huu mlango wetu wa leo unazungumzia swala zima la kuelekeza hukumu ya maisha yako kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yako yote inatakiwa uyapimie katika sheria ya Allah. Uyapimie katika sheria ya nani? Ya Allah. Usiangalie matamanio ya nafsi yako yanataka nini, wala usiangalie jamii iliyokuzunguka inatakaje au watakuonaje. Hutakiwi kutazama hilo. Wewe unatakiwa ufanye, utazame kitu gani? Sheria ya nani inasemaje? Yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayestahiki kuegemezewa hukumu. Katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitwa Al-Hakim. Anaitwa nani? Al-Hakim. Lakini pia anaitwa Al-Hakamu, Al-Adilu, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Alim. Haya majina yote yamefatana, yanazidisha maana. Kadri unavyozidi kuongeza jina linalofuata, ukilikutanisha na lenzake, linatengeneza maana nyingine kubwa zaidi. Lenyewe kama lenyewe lina maana yake, linajitegemea, lakini pia ukilikutanisha na jina lenzake linatengeneza maana nyingine kubwa zaidi. Wa subhanahu wa ta'ala, ikiwa majina yake ni Al-Hakamu Al-Adlu, si ndio? Unapata maana gani? Yeye ndiyo mwenye kuhukumu. Al-Hakam maana yake ni mwenye kutoa hukumu. Al-Adlu ni mwadilifu, si ndivyo? Kwa maana ya kwamba Allah hawezi kumdhulumu mtu katika hukumu. Mwanadamu hawezi kudhulumiwa na Allah. Lakini Al-Latif, Al-Latif kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mpole, ni mpole. Al-Khabir ana habari ya kila kitu, sawa? Ana habari ya kila kitu. Alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu law kana kaifa kana yakunu, si ndivyo eh? Allah anayajua mambo yaliyokuwepo tangu, kwa sababu yeye Allah ana ilmu al-azali. Elimu ya azali ni elimu ya tangu, yani ni elimu ambayo haina mwanzo. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi akatoa hukumu akakosea, kwa sababu yeye anajua kila kitu, anajua kitu kitakachokuja kitatokeaje baadaye na kabla kilikuwaje na sasa kiko vipi. Huyu ndiye ambaye akikuhukumu atakufanyia uadilifu kama lilivyokuwa jina lake Al-Hakam, Al-Adil, Al-Latif, pole, Al-Khabir, mwenye habari ya kila kitu. Sasa mwanadamu ana sifa hizo, damu elimu yake ni ndogo. Akikutengenezea hukumu, basi ipo siku atakuja kuona kabisa kwamba hii hukumu ina mapungufu, inabidi tuibadilishe. Mkiangalia hizi sheria za dunia zilivyo, kanuni za kidunia ambazo zimetengenezwa na watu, sawa, waga zinafanyiwa maboresho, si ndio? Au hazifanyiwi? Zinafanyiwa maboresho eh? Ima wanapunguza au wanaongeza kutokamana na zama wameweka wao hizo sheria. Kwa hiyo hizo sheria haziwezi kulingana na sheria za nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiyo ameuumba ulimwengu na anaujua ulimwengu na anawajua vizuri walimwengu. Anajua kile kitakachowanufaa, kitakachowanufaisha na kitakachowadhuru, anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa huu mlango wa leo unakuja kutufundisha sisi kwamba mambo yetu yote tuyaegemeze kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lako lolote ile la kimaisha, kitokea kuna magomvi na mwenzako, basi kama unataka uadilifu nenda kwa nani? Ukahukumiwe kwa nani? Kwa Allah na nani? Na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magomvi ya familia, mme na mke wamegombana, waende wakahukumiwe kwa sheria za Allah, ndizo zina uadilifu.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu, hivi huwaoni wale ambao wanadai kwamba wao wameamini. Alam tara, hii inashangaza kwa watu kama hawa, ni jambo la kushangaza, wala si swali hili, bali ni mshangao na kupinga kitu kama hichi hakifai kwa mtu anayedai imani. Allah anasema alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu, fi huwaoni wale ambao wanadai kwamba wao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Amanu bima unzila ilaika, kwamba wameamini yale yaliyoteremshwa kwako wewe Mtume Muhammad. Wanadai kwamba wamekuamini, wameamini yale yaliyoteremshwa kwako. Wama unzila min qablik, na yale yaliyoteremshwa kabla yako katika vitabu vingine, Injil, Taurat, Zabur na vitabu vingine, Suhufi Ibrahim wa Musa na vinginevyo, ambapo ni vitabu vimetoka mbinguni. Hao wanadai kwamba wao wameiamini Qur'ani ambayo imeteremshwa kwako, lakini pia wanaamini vitabu vingine ambavyo vimeteremshwa kwa manabii waliokuwa kabla yako. Hao wanaodai hivyo, yuriduna ayatahakamu ila taghut, wanataka waende kesi zao wakahukumiane kwa mataghuti. Sawa? Taghut ni yule anayehukumu kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Na taghut maana yake ni kathiru tughyan, yani ni mtu ambaye amepitiliza katika uovu, ni muovu aliyepitiliza. Katika hao ni wale ambao wanawahukumu watu kinyume na sheria ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hao wanaitwa mataghut, taghut. Sasa yule aliyeamini hatakiwi kwenda huko, hatakiwi kwenda kwenye sheria hizo. Waqad umiru, Allah anasema wanafanya hivyo hali ya kuwa waqad umiru, wameishaamrishwa ay yakfuru bih, wapinge hizo hukumu, wampinge huyo anayehukumu hizo sheria zake, wasimfuate. Wameshaambiwa wasifanye hivyo waumini, na hawa wanadai kwamba wao ni waumini, lakini bado wanaenda kuhukumiwa na sheria ambazo zinaendana kinyume na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haijawa hivyo isipokuwa wayuridu shaitanu, shaitani anataka kwa hawa watu ayudhillahum, awapoteze dhalalan ba'ida, awapoteze upotovu wa mbali kabisa, wawe mbali kabisa na haki hawa watu. Kwa hiyo anawavuta vuta kidogo kidogo. Kuna watu wanafikia kusema na ni Waislamu kwamba sheria za Uislamu zimeshapitwa na wakati. Kuna watu wanasema hayo mambo kwamba sheria za Uislamu zimepitwa na nini? Na wakati. Wakati wake ushapita. Ina maana tunataka sheria ambazo zinaendana na wakati huu. Sasa aliyokupeni sheria hizo za Qur'an, za Uislamu, ambazo mnasema zimepitwa na wakati, ni nani? Ni nani jamani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ndivyo eh? Aya, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupeni sheria ambazo nyinyi mnaziona sasa hivi zimepitwa na wakati. Ina maana kipindi kile zipo kwenye wakati zilikuwa zikifaa, si hivyo eh? Kwa hiyo basi Kipindi hichi ambazo sheria hizi zimepitwa na wakati, ni nani ambaye atatupa sheria zinazoendana na wakati? Nani? Kwani si inabidi yule aliyetoa sheria zilizofaa wakati ule ndio atupe sheria zinazofaa wakati huu? Si ndio maana yake? Ndio maana yake. Kama tumekubali kwamba zile sheria zilifaa kipindi kile kwa yule aliyeziweka, basi pia huyu aliyeweka sheria kipindi kile baada yupo au naye hayupo, anaweza kuweka sheria sasa hivi ambazo zinaendana wakati huu au hawezi? Anaweza. Si ndio jawabu lake? Anaweza. Sasa kilichomshinda ni nini kuweka sheria zinazoendana na wakati? Wakaja wakaweka sheria zinazoendana na wakati viumbe wake. Ili dhambi jamani, ukilitafakari vizuri, ni dhambi dogo hili, kumwona Allah akashindwa kuweka sheria za wakati zinazoendana na wakati. Sasa nyinyi wenyewe mjiwekee sheria. Kwa hiyo nyinyi mnajua zaidi kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. A antum a'lamu amillah, hivi nyinyi ndio wajuzi zaidi au ni Allah ndio mjuzi zaidi? Hawa watu wa sampuli hii bila shaka hawajatafakari vizuri mambo yanavyoenda. Vitu vya Allah huwa vinaisha wakati. Allah akiweka kitu cha kukaa milele kinaweza kikaisha wakati. Tazameni mbingu. Allah anawaambia watu kama hawa, afalam yanzuru ila as-samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Si ndio? Hivi hawa watu hawatazami mbingu wakaitazama namna ambavyo Allah alivyoiumba kwa ufanisi wa hali ya juu na namna ambavyo ameipamba mbingu hii, na wala haina nini ile mipasuko haina. Sawa? Mwanadamu akitengeneza kitu kikakaa miaka mingi, kinatokea nini? Mpasuko, sio? Kinaisha, kinachakaa. Anahitaji tena akifanyia tajdid, yani akifanya upya. Lakini hiyo mbingu mmeshaona imechakaa, iko juu yenu hiyo mbingu. Sasa aliyeumba mbingu hiyo mbingu ambayo nyinyi mnaona na wala hamuwezi kutengeneza mbingu mfano wake, kashindwa kuweka sheria zinazoendana na wakati huu. Hakika haya maneno ni mabaya sana. Nasallallahu salamata wal afia. Na hizi ni fikra za kimagharibi ambazo sheitani anawaingizia watu fikra hizi ili waachane na dini yao, kama Allah alivyosema, wayuridu shaitanu ayudhillahum dhalalan ba'ida. Shaitani anataka hawa watu awapoteze tena upotovu wa mbali sana, mbali sana. Kwa hiyo mpaka hapa tujue kwamba kama ambavyo tunaviona vitu ambavyo Allah ameviumba havijachoka wala haviishi wala havichakai. Ukinunua kiatu ukakivaa miaka mingapi kinaisha kiisha, Ukitembea peku miaka 20 mguu unaisha, Unaisha au unakomaa zaidi? Sasa Kiatu kinaisha au kinakomaa zaidi? Sasa wewe mwanadamu na Allah, nani mfanisi? Sasa kama nyie mnajiona mnaweza, Allah anawaambia falyakhluqu dhubaba, basi waumbe basi angalau hata mbu, waumbe hata mbu, nini, nzi, waumbe hata nzi kama wanaweza, si ndivyo eh? Au waumbe hata mbegu basi, waliyakhluqu dharra, waumbe mbegu kama ile mbegu ya nini, ya nini, ya hindi au nini, wana wao waumbe, waipande, afu ifanyeje? Ifanyeje? Yote, kama wanaweza. Kama kweli nyinyi mnajua zaidi kuliko nani, fanyeni kama anavyofanya yeye. Wanaweza hilo eh? Hii ni kwa sababu watu hawatafakari. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye ni al-faliqul habbi wan nawa, faliqul habbi wan nawa. Allah yeye ndiye anayepasua mbegu na ndiye anayepasua kokwa likatoa mche. Umechukua ile mbegu umeizamisha kwenye ardhi, afu nakuta ile ardhi imefanyaje? Pasuka, imepasuka. Kimetokezea kitu gani? Kijimche tena kidhaifu. Kile kinaweza kikapasua ardhi eh? Lakini lile koko ambalo lina gamba gumu kama vile koko la embe, sawa, ukilizika ardhini linakuja linapasuka, kinatoka kijimche. Kile kimche kinaweza kupasua ile kokwa. We mwenyewe ukiambiwa pasue koko la embe utatumia nguvu ndogo? Sio ushike ung'ate, utumie nguvu kubwa. Hivi ile nguvu uliyotumia inaweza kile kimche kidogo kikafanya hivyo kweli? Ambacho wewe unakifanya tu hivi kinasagika, ndio kimepasua pale. Aliyefanya hivyo ni nani? Iangalie mbegu ya tende. Ni mbegu ya tende ni ngumu au nyepesi? Allah subhanahu wa ta'ala akitaka mche utoke katika mbegu ya tende, anaipasua ile mbegu, sivyo? Kinachotoka mule kinakuwa ni imara sana, dhaifu kweli kweli. Je, kile ndio kimepasua ile mbegu? Kina uwezo huo? Amefanya nani? Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kafanya ile kazi, sawa? Kwa hiyo hawa watu wanakuwa hawatafakari vizuri, tafakari vizuri, wanadanganyika na mambo haya wanaoyaona ya dunia haya, danganya danganya, wanashindwa kumtafakari Mola wao waliowaumba na uwezo wake alionao. Nasallallahu salamata wal afia. Aya hii inaendelea, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, wakiwaambiwa hawa watu wanaoenda kujihukumia kwa asiyekuwa Allah, watakapoitwa wakaambiwa jamani, njoeni mkajihukumie kwenye hukumu ambazo Allah ameziteremsha, wa ila rasul, na mkajihukumie kwenye hukumu za mtume. Raaita almunafiqina yasudduna anka sududa, utawaona wanafiki wanakupuuzia, wanakupuuza, tena ukweli wa kupuuza, hawakutegei sikio hata kidogo. Fakaifa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim, sasa hivi watafanyaje hawa watu, na ni vipi hali yao itakuwa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atawateremshia adhabu kutokamana na makosa yao hayo ya kujihukumia kwenye sheria zisizokuwa za kwake.
Thumma jauk, kisha baada ya kupatwa na hiyo adhabu wakufate wewe sasa, wakufate wewe sasa, waanze kukuomba, bana, tuombee kwa Allah atuondolee matatizo haya, tuombee. Baada ya kupata matatizo ndio wanakufata wewe uwaombee waondoshewe hao matatizo. Hapa anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakaifa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uk yahlifun, tena wanaapia, yahlifuna billah, wanamwapia Allah, wanasema in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, sisi kwa kumwapia Allah hatujakusudia kujihukumia kwenye sheria za zisizokuwa za Allah, isipokuwa lengo letu tulikuwa tunataka wema na kukutanisha nyoyo za hao waliogongana, tunataka waelewane, ndio ilikuwa lengo letu sisi hilo tu. Baada ya kupatwa na majanga na matatizo ndio wanakuja kujitetea hivyo. Kwa hiyo kuelekeza matatizo ambayo yanatakiwa yaelekezewe kwa Allah au magomvi kwenda kujihukumia kwa asiyekuwa Allah, basi yule unaenda kumpelekea akuhukumu sheria azoweka yeye, unakuwa umemfanya kuwa yeye ni mshirika wa nani? Wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kutoa hukumu. Hivyo basi wewe inatakiwa hukumu zako uzichukue kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumwambia wa watoto wasogee huko au waliolala, na huyo aliegemea ukuta mwambie asogee huko pia. Kwa nini naegemea ukuta? Sisi watoto wadogo mnaegemea ukuta, na wazee wafanye nini? Watoto wadogo kama nyinyi mnaegemea ukuta, afu wazee mtu wanyima nafasi yao. Tunaelewana vizuri? Wa qawlihi, na kauli yake Allah aliposema, wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun, wakiambiwa nyinyi msifanye ufisadi katika ardhi, hizo hukumu mnazotoa hazina uadilifu, huko mnakopeleka sio sahihi, mnamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Wao wanasema si vinginevyo, sisi tunafanya uadilifu. Innama nahnu qalu innama nahnu muslihun, sisi tunafanya uadilifu bwana, sisi tunafanya islah. Qawlihi, na kauli yake Allah aliposema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msiharibu ardhi, msifisidi ardhi baada ya kuwa ardhi hii tayari imeshatengenezwa, imetengemazwa vizuri. Nyinyi mmekuta tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuma mitume wake, wamekuja kulingania watu, wakawaweka katika njia sahihi, wakawa wanajihukumia katika sheria za Mola wao. Mnakuja nyie mnawatoa katika sheria za Mola wao, mnawapeleka kwenye sheria zingine, mnawatoa kwenye mstari kumwelekezea Mola wao ibada peke yake, mnawaelekeza waende wakamshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ni ufisadi katika ardhi, mnafanya ufisadi kwa kufanya hivyo. Allah anasema la tufsidu fil ardh, msifanye ufisadi katika ardhi baada islahiha, baada ya kuwa ardhi hiyo tayari imekwisha tengemazwa. Wa qawlihi, na kauli yake Allah aliposema afa hukma aljahiliyati yabghun, hivi hawa watu ambao wanajihukumia kwenye sheria ambazo si za Allah, wao wanatafuta sheria Za kijahilia, sheria ambazo sio za Kiislamu. Katika maajabu makubwa ni kusikia Muislamu anawafiki au anakubaliana na sheria za ushoga na akisema kwamba ni haki za nani? Za kibinadamu, ni haki za kibinadamu, kwamba ushoga ni haki za kibinadamu. Ndio hivyo eh? Ushoga ni haki za kibinadamu, yaani mwanadamu mwanaume, hata kusema hapa naona kichefuchefu eh? Ikiwa tu kwa mwanamke tu mwenyewe ni uchafu na takataka, yani mpaka mwisho. Yani itakuwaje kwa mwanaume? Alafu mtu anajiona na akili anatetea hili swala, alafu hiyo ni Muislamu. Hizo fikra wameletewa na wa Magharibi, watu ambao hawajui ustaarabu. Umekuja Uislamu umekufundisha ustaarabu, ukaukataa Uislamu ukachukua sheria za kimagharibi. Hadi hili ambalo linatia kinyaa, yani mmezidi hata wanyama, hata wanyama ambao wanatembea uchi, pamoja na kwamba hata sasa hivi wanadamu nao wanatembea uchi kama wanyama. Yani watu wa magharibi hawa wanawatoa watu kwenye uwanadamu, wanawapeleka kwenye nini? Kwenye unyama, alafu wanawaambia hayo ndiyo maendeleo, hayo ndiyo nini? Maendeleo. La haula wala quwwata illa billah. Si mnaona watu wanawake sasa hivi wanavaa nguo zile ambazo ni za ndani, wao ndio wanavaa nje na ndio wanatembea mabarabarani, au nyi hamuoni? Unaona eh? Wallahi inatia dhiki sana sana, inatia dhiki sana kuona mwanamke amevaa nguo ambayo haimtofautishi yeye na mnyama, alafu anaona yupo kwenye nini? Kwenye maendeleo. Ndiyo, huyu kaendelea kweli, manake ameendelea, ametoka kwenye hatua ya wanadamu ameenda kwenye hatua ya nini? Ya unyama. Hajaendelea huyo eh? Ameendelea sana sana, kaendelea. Kwa sababu zamani sisi tuliambiwa kwamba tumeendelea, tumetoka kwa wanyama, tulikuwa manyani, si ndivyo eh? Tulikuwa manyani, tukaendelea, tukaja tukawa nani? Wanadamu, si ndivyo manake? Sasa hivi sasa maendeleo yakaendelea kutoka kwenye wanadamu, sasa hivi tumeenda kwenye nini? Kwenye unyama. Yote ni maendeleo hayo. Nasallallahu salama wal afia. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anakujua wewe zaidi kuliko unavyojijua. Aliyekuumba kipindi upo kwenye tumbo la mama yako, tumboni humo umekaa miezi mingapi? 9. Kuna msaada wote ulikuwa unapata humo kwa mwanadamu wa nje? Si umo tu. Kazi yako ni kwenda, nasikia mtoto achezi, basi nawahi hospitali, wanakupiga ultrasound, wanaangalia sasa kuna tatizo gani hapa imetokea huko ndani. Hivi Anayebadilisha yale maumbile kutoka tone la maji, tone la damu, tone la nyama, mpaka ukakamilika, mpaka ukapuliziwa roho, ukaja ukawa mtu. Ni huyo anayekwambia uvae kimini ndio anafanya hivyo eh? Kama ungekuwa wao wanafanya, si wasingekufa. Kuna mwanadamu anapenda kufa kweli? Yupo kweli? Sasa wao wanaweza kuzuia kifo, wanaweza kuzuia uzee, kwa sababu ujana si kitu kizuri. Basi teknolojia, tunataka teknolojia ambayo utakuwa tuna uwezo wa mtu ukishafika miaka kama 35 40, basi unabaki hivyo hivyo mpaka utakapotaka mwenyewe. Sasa hapa nizeeke, hapa nifanyeje? Nizeeke. Hapo sasa ndio uanze kuzeeka sasa. Wewe ndio unafanya wewe, unaweza ukafanya hivyo hivi? Wewe unajichagulia jinsia kwamba mimi nizaliwe wa kiume, mimi nizaliwe wa kike, unafanya hivyo? Msije mkadanganywa, haya mambo hayapo na hayawezekani. Anayeweza ni nani? Huyo ndiye anayekuwekeeni sheria, na huyo ndiye ambaye mnatakiwa mumfate, sio hao wengine wanakudanganyeni. Hapa hasa ninawasemesha wanawake, kwa sababu hao ndio wamekuwa ndo sehemu ya kutegea, yani kama vile chambo. Wewe mwangalie mwanaume anapovaa, au hao wa magharibi hao, mwanaume anavaa suruali tena suti, sio ndefu, ndio bwana, ndefu, anavaa na shati ndani, tena mikono mirefu, si ndio maana yake? Anavaa hivyo. Haya, anakuja mwanamke anavaa sketi fupi, sketi fupi. Kwa nini mimi mwanaume nisivae na mimi pensi? Si ni usawa? 50 kwa 50, hapo mnasemaje? Huyu mwanamke amevaa sketi fupi yenye mpasuo, na mimi mwanaume nivae kaptula niweke mpasuo, sijui nifanyeje? Si sawa? Lakini kumbe hawa wana malengo yao, wana malengo yao. Malengo yao ni kuwatolea wanaume ghera. Kuwatolea nini? Kwa sababu kila siku mwanamke unamuona tu, unamuona tu, unamuona yuko uchi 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 uchi. Lakini pia yule mwanaume, yule mwanamke wanataka wao, kwa sababu ni watu ambao wanafanya mambo kwa matamanio yao, wanataka wakidhi matamanio ya nafsi zao. Hii sheria ya Uislamu inawanyima fursa, kwa sababu sheria ya Uislamu inamwambia mwanamke afanyeje? Allah anamwambia mtume wake Muhammad, ya ayuhan nabiyyu kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ewe nabii, waambie wake zako, li azwajika, waambie wake zako, waambie watoto wako wa kike, na uambie wanawake wa Waislamu wote, yudnina alayhinna min jalabibihinna, wajigubike juu ya miili yao majalabibi. Sawa? Hivyo sheria inataka hivyo, mwanamke ajistiri mwili mzima. Sasa huyu akijistiri, mwanaume atatamani pale, atafutiwa, hawezi kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo hapo zinaa itakuwa hamna. Hivi mmenielewa vizuri eh? Itakuwa hamna zinaa tena. Sasa watu wanataka wazini ili wapitishe biashara zao, wauze. Sasa mtu anataka kuuza kondom, watu hawataki kuzini, watu hawana njia ya kuzini. Anauzaje kondom? Eh? Anauzaje? Lazima ziweke njia za kuzini. Lazima uwekwe mfumo wa kufanya mwanaume na mwanamke wawe na mahusiano.
Mwanaume hapa, mwanamke hapa, mwanaume hapa, mwanamke hapa. Hivyo sheria za wapi? Za kimagharibi zinapingana na sheria za Uislamu, zinapingana na sheria Uislamu. Kwa hiyo Muislamu yeyote ambaye atakuwa anaona sheria hizi ndiyo nzuri kwa sababu zinamridhisha matamanio yake, zinamridhisha matamanio yake dhidi ya sheria za Uislamu, basi ajue huyu bado hajawa na imani, kama tutakapokuja kuona huko mbele. Tumeelewana vizuri eh? Katika hadithi inasema, an Abdullah ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum, hatakuwa na imani mmoja wenu, hatta yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake, tabaan lima ji'tu bihi, yawe yanafatana sambamba na yale ambayo nimekuja nayo. Tayib, hii hadithi hii ni dhaifu. Hadithi hii ni dhaifu, pamoja na kwamba yaliyozungumzwa katika hadithi hii ni sahihi. Sawa? Tena ni sahihi kwa 100%. Hadithi ni dhaifu, ama yaliyozungumzwa kwenye hadithi hii ni sahihi kwa 100%. Na ushahidi kwamba hadithi hii ni sahihi, maneno yake, yani ile maneno, ile maana iliyobebwa na hadithi hii ni sahihi kwa 100%, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Sura An-Nisa aya ya 65, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala wa rabbika, Allah anaapa, la yu'minuna, hawatokuwa na imani. Sikizo hadithi inasema hivi, la yu'minu ahadukum. Aya inasema hivi, fala wa rabbika la yu'minuna. Tena Allah ameanza na kiapo, sawa, kuonesha kwamba hili jambo ni la mkazo zaidi, kwamba hawatoamini, hawatokuwa na imani iliyokamilika, hata yuhakimuka, mpaka wakufanya wewe kuwa ndo hakimu wao, fima shajara bainahum, katika yale yaliyotokea katika mizozo baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim, kisha wasije wakakuta wakawa katika nafsi zao harajan, kuna dhiki. Na upeni mfano sheria ya Uislamu, na upeni mfano wa sheria ya Uislamu ambayo inasema kwamba katika ugawaji wa mirathi, ugawaji wa mirathi, ikiwa marehemu ameacha watoto wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike, sawa. Sheria ya Uislamu inasema katika ugawaji wa mali, lidhakari mithlu hadhil unthayain, lidhakari mithlu hadhil unthayain, kwamba mwanaume mmoja ni mafungu yake ni sawa na mafungu ya wanawake wawili, fungu lake ni sawa na mafungu ya wanawake wawili. Lidhakari mithlu hadhil unthayain, kwa maana ya kwamba ikiwa marehemu ameacha watoto wawili, wa kiume na wa kike, sawa. Tutoe mfano mmoja rahisi sana eh? Ameacha marehemu shilingi 9,000. Si mnajua wote 9,000? 9,000 ukigawa mara tatu unapata ngapi? Eh?
Tatu, tatu, unapata 3,000, 3,000, 3,000. Ni sawa na 9,000. Marehemu thamani ya mali zake ni sawa na shilingi 9,000. Alafu ameacha watoto wawili, mmoja wa kiume, mwingine wa kike. Hii mali wanagawanaje hawa? Sheria ya dini inasema lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, fungu la mwanaume fungu lake ni sawa na mafungu ya wanawake wawili. Kwa hiyo basi, kama mwanaume ni mmoja, basi huyu mwanaume hesabu wawili, hesabu wawili. Umeelewa vizuri? Hesabu wawili, alafu kwa mwanamke muhesabu hivyo hivyo mmoja. Kwa maana hii 9,000 hawa wako wawili, hii 9,000 itagaiwa mafungu mangapi? Mawili, matatu. Mwanaume ni wawili hawa, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Kwa hiyo hii 9,000 itagaiwa mafungu mangapi? Matatu. Mafungu matatu. Ukigawa mafungu matatu sawa sawa itakuwa ni ngapi ngapi? Tatu tatu tatu. Sasa ikiwa mwanaume mmoja anachukua mafungu mawili ya mwanamke, mwanaume mmoja ni sawa na mafungu mawili ya wanawake wawili, ina maana huyu mwanamke ayaanza kugawa hii mali. Utagawaje? Mwanamke utampa mafungu mangapi? Moja. Na huyu mwanaume utampa mangapi? Mawili, si ndivyo? Kwa mwanamke amechukua shilingi ngapi? Mwanamke kachukua shilingi ngapi? Mwanaume 6,000. Ndio lidhakari mithlu hadhi unthayain. Tuko sambamba eh? Nenda kwenye sheria ambazo zinaitwa ahkamul wadhiyya, sheria zilizotungwa na wanadamu. Watagawa hivyo eh? Wao wanaona kama kuna dhuluma imefanyika, hawa wote ni watoto na yule ni baba yao, kwa nini huyu umpe nyingi, huyu umpe kidogo? Wao wanakwambia ni haki sawa kwa wote, si ndivyo eh? Sasa dini ya Uislamu sio dini ya usawa. Dini ya Uislamu ni dini ya uadilifu. Umeelewa? Lakini dini ya Uislamu sio dini ya nini? Ya usawa. Dini ya Uislamu ni dini ya nini? Ya uadilifu. Allah ashasema walaysa dhakaru kaluntha, mwanaume si sawa na mwanamke. Sasa utawekaje sawa hawa? Mwanaume si sawa na nani? Hawa wako sawa eh? Sawa. Dini ya Uislamu ni dini ya uadilifu, sio dini ya usawa, ni dini ya uadilifu. Sheria ya Uislamu ni sheria ya uadilifu, sio sheria ya usawa. Umeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ukitaka kuhukumiwa kwa sheria ya uadilifu njoo katika Uislamu. Ukitaka kuhukumiwa sheria ya usawa nenda katika sheria za nane? Za watu walizotunga watu. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ukisha hukumiwa na sheria ya Uislamu mpaka pale itakapokuwa sheria imehukumu imefikia mwisho, Allah anasema thumma la tajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha hawa utakao wahukumia hivyo wasije wakajikuta kwenye nafsi zao wana dhiki fulani hivi, kama vile kapunjwa hivi, yani kwaje, yani hapa yakuje kwaje hapa.
Kiwi hivyo, ridhika. Amegawa nani? Amegawa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anakujua vizuri. Njoo katika maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa. Mwanamke akipigwa talaka anadai kugawana mali, si ndivyo wanavyofanyaga hivyo? Wagawane mali, zile mali wagawane nusu kwa nusu, yaani kwamba mwanaume achukue nusu, mwanamke achukue. Sasa hii sheria ya nusu kwa nusu sio sheria ya dini, sio sheria ya nini? Ya dini. Dini ya Uislamu ni dini ya nini? Ni sheria ya nini? Sheria ya Uislamu ni sheria ya uadilifu, sio sheria ya usawa. Tugawane nusu kwa nusu bana, sio nusu kwa nusu. Isipokuwa ni hivi, kama katika hii mali kuna mali ya mwanamke, basi ichukuliwe mali ya mwanamke yote apewe mwanamke. Hivi mnaelewa vizuri eh? Kama huyu mwanaume alikuwa anaishi kwenye nyumba ya mwanamke, watakapoachana hakuna kugawana mali. Ni kwamba we mwanaume huna chako mule ndani, chukua begi lako na nguo zako, kaanzisha maisha sehemu nyingine. Hivi tunaelewana vizuri eh? Ile nyumba yako sio ya kwako. Huyu ni mke wangu, nimeishi naye miaka 10, tumezaa naye watoto 6, sijui 10. Hayahusiani hayo. Nyumba wewe umejenga, sijajenga. Haya, chukua nguo zako, katafute maisha sehemu nyingine, huyu mwachie nyumba yake. Hivi tumeona vizuri eh? Hiyo ndio dini ya Uislamu. Sasa mimi sijui kama sheria za kutunga zenyewe zina hukumu vipi. Sidhani kama wao wanafanya hivi. Sijui kama wanafanya hivi au wanagawa nusu nusu. Lakini mara nyingi sana huwa nasikia kwamba ni nusu kwa nusu. Ndio hivyo. Kama ndio hivyo basi ni kinyume na sheria ya dini ya Uislamu. Sheria ya Uislamu haigawi hivyo. Na kama huyu mwanamke ulimuoa alikuja na nguo zake tu, sawa, utakapoachana basi sheria ya Uislamu inakwambia mpe mali, mpe mali, kwa sababu nyie mlikuwa mkiishi maisha ambayo yana mafungamano mazito mbele ya nani? Allah anasema wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, akhadhna minkum mithaqan ghalidha, tumechukua kwenu nyinyi mume na mke, Allah amechukua kwenu makubaliano mazito. Bali qad afdha ba'dhukum ala ba'd, humo kwenye maisha yenu tayari nyie mmeshaoneshana simu zenu za siri, wewe huyu kaona kwa huyu, huyu kaona kwa huyu. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mkiishi maisha ambayo yana mafungamano mazito sana, ambayo asili yake ilikuwa ni haramu, lakini nyinyi mkahalalishiwa. Kwa haya mafungamano kama haya sio ya kuchezea tu. Umeoa leo kisha unaacha, umeoa leo kisha unaacha. Jambo zito sana hili, zito sana, ni mafungamano mazito mno. Kwa hiyo lazima ufuate sheria za Uislamu. Utakapomwacha huyo mtu usimwache kama vile ulimuokota. Hivi umeelewa vizuri eh? Ukatoa nguo zake na begi tupa nje, haya kwenu. La, laysa hakadha yani. Al-imsaku imsakum bil ma'rufi au tasrihun bi ihsan. Hayo ndio maisha ya ndoa. Imsakum bil ma'ruf, muishi mshikamane maisha yenu ya ndoa kwa wema au mwachane kwa wema. Sio katika kuachana kwa wema unampa pesa, mali, ataenda kujiliwaza huko, ataanzia maisha. Lakini usimtoe kama nani? Kama nani? Kama mbwa au paka ambaye ulikuwa unamfuga, sasa ameanza tabia za kuiba mboga, unamfukuza nyumbani kwako. Tumeelewana vizuri jamani? Sasa Sitaki kuzidisha zaidi ya dakika 10 na tayari zimeshazidi dakika 2. Hili darasa linaendelea baada ya swala. Billahi tawfik. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al-Muzani Online TV.